Samahani pia. Masha, mimi sijapenda kutokupata mtoto. Ni Mungu mwenyewe ndo kaamua mimi nisiitwe mama.
Na kweli Mungu hajapenda wewe uitwe mama. Unaona hapo aliponisimamisha? Yaani umenichefua. Yaani mpaka mwanangu huko tumboni anarukaruka. Nini mwanangu? Usijali. Hata mimi najisikia kichefuchefu kama wewe.
Masha, leo kwako, kesho kwa
Kesho nini? Eh? Unategemea kuna siku utakuja uitwe mama wewe? Labda uitwe mama mdogo au mama mkubwa, lakini sio mama mzazi. Na ikitokea siku wewe ukaitwa mama mzazi, niite mbwa, niko pale. Naomba kupita. Naomba njia, mimi nipo wawili hapo stoshi. Nipe talaka yangu niende kwetu. Umemtuma mke aje kunipiga mimi. Nimekutana naye njiani ananipiga bila kisa. Eti sababu nimemsalimia tu dada yangu za saizi ananiambia nikasalimie familia yangu, kanipiga kama hivi.
Unasemaje?
Tena kanipiga nikiwa na hali hii.
Vipi? Umpatapo jasiri kwenda kumpiga kipenzi changu, malkia wa moyo wangu, mwanamke ananibebea kiumbe changu.
Mume wangu, hata kama ni roho mbaya sijafikia kiasi.
Koma. Sitaki kusikia neno mume wangu kutoka kwenye kinywa chako. Nakuchukia. Vipi mke wangu? Uko poa? Pole sana mke wangu. Lakini pia naomba umsamehe dada yako.
Wewe ndio unajua dadangu, mwenzako hata hajui. Na yule mkeo yule. Ndio maana Mungu kamnyima uzazi. Yaani kama angempa mtoto.
Ni kweli. Laiti kama angempa mtoto angeteseka sana. Kwa namna vile jinsi alivyo, hastahili kabisa kuwa na mtoto.
Kweli. Na azai tena.
Vipi lakini hajakuumiza?
Nimemeza dawa lakini ulikuwa mpaka jino linauma. Unajua yule mnene na mikono yake mizito.
Ni kweli kama bondia hivi. Pole lakini.
Na wewe hajakupiga.
Ah wewe.
Shemeji. Shemeji, mimi nimekuja. Shemeji, ujio wangu. Shemeji, mimi nanyanyasika kwenye nyumba yangu. Nanyanyasika sana. Shemeji, mimi sijapenda kutokupata mtoto. Sijapenda kabisa kutokupata mtoto.
Lakini hiyo ndio imekuwa fimbo ya kila siku mimi kuadhibiwa kila siku. Yote kwa sababu mwenzangu kabeba mimba, mimi sijabeba mimba. Shemeji, mimi sijapenda kuwa hivi. Shemeji, ndugu yako ananinyanyasa sana. Ndugu yako ananinyanyasa sana shemeji.
Ah, shemeji, mi labda nikwambie kitu kimoja. Unajua siku zote ndoa huwa na changamoto, na hakuna ndoa ikakosa changamoto, lakini inawezekana japo kwako zimezidi. Mi nikwambie kitu kimoja, nitamwita ndugu yangu, nitazungumza naye.
Shemeji, mimi nashukuru sana kwa kunisaidia. Nashukuru pia kwa kusimama upande wangu. Lakini shemeji, mimi natamani kuwa mama kama wengine.
Sawa shemeji, unapopata nafasi ya kuwa na mumeo, jaribu kulala naye kivyovyote vile, jaribu kumshawishi. Mi nafikiri majibu tutapata.
Inshallah shemeji, mimi naomba iwe heri tu. Shemeji, mimi natamani kuwa mama kama wengine.
Sawa
Natamani.
sawa shemeji, mi nimekuelewa. Mi nafikiri Mungu atafanya wepesi. Kwa hiyo hutaki tena kulia, hutaki wewe kikubwa tu pambania hilo swala ili mambo yaende sawa. Nafikiri umenielewa.
Sawa shemeji yangu, mimi nimekuelewa.
Ah, sawa.
Niambie ndugu yangu.
Bwana brother, nimekuita
Ndio.
na kitu kilichosababisha nikuite kuhusu shemeji yangu Jaba.
Amekuja na lipi tena jana?
Kitu ambacho kikubwa alichonijia hapa ni kuhusu wewe. Anasema kwamba unamnyanyasa, unamfanyia vitu visivyoeleweka. Yaani kiufupi hatendewi haki kwenye ndoa yake.
Sema kweli mwanamke ni malaya.
Una maana gani ndugu yangu?
Yaani mmeona kufanya malaya kimya kimya hamtosheki. Mpaka mwanzo kufanya hadharani sasa. Tena nakwambiaje? Naomba uache kufuatilia matatizo ya familia yangu. Na huyo malaya mwenzako leo nyumbani huko ananitambua.
Kivumbi leo. Huyu mwanamke leo anaenda kufa, anaenda kufanywa nini? Haya,